Unajua kwa sababu gani mjadala huu wa kupuliza pumzi kwenye mtungi na gesi ikajaa umekuwa mkubwa kwa sababu gani? Watu wanajiuliza vitu viwili au vitatu tu. Jambo la kwanza, inawezekanaje uwe na kipato cha zaidi ya bilioni upate changamoto ndogo ambayo inahusu gesi ya shilingi 15,000, 25, 35, 50, alafu uingie kwenye maombi? Wakati huo tukumbuke tafsiri ya maombi ni kuomba msaada kwa kile kitu ambacho kinakutatiza. Msaada, yani changamoto nzito ndio tunamshirikisha Mungu. Mungu, hapa mimi siwezi. Kweli kabisa uingie katika maombi, Mungu, naomba gesi. Sawa, maombi yametii. Malaika katoka kule katika mbingu kaja kakuwekea gesi ya wiki 2. Umbali wa kutoka kule mbinguni mpaka huku duniani kilomita ngapi? Upewe gesi ya wiki 2. Kumbukeni ile hadithi ile ya Jesus. Mikate ilikuwa ni miwili, samaki walikuwa watano. Alipofanya yale maombi walikuwa ni samaki wangapi? Akifanyaga muujiza unakuwaga muujiza kweli kweli, vitu fululu fululu, vitu ni mchele. Gesi ya wiki 2 amekuwa mchoyo kwa kiwango gani? Kwa hiyo watu ambao wanajaji, acheni wajaji. They are perfect, they are right to judge it. Mimi naomba ndo nipate gesi, wewe unajiuza ndo ununue gesi.